Wanapokuwa pale wanakuwa na uhuru wa kuweza kufanya vizuri. Yani ukiwatazama msimu huu wamekuwa na hawakuanza vizuri msimu, lakini baadaye wamekuja wakajipata na wakaanza kufanya vizuri, na good enough wanakuwa na comfort zone kwenye kiwanja chao cha nyumbani, lakini pia wanapokwenda away wanaweza kufanya vizuri. Kwa mfano ushindi ambao waliweza kuupata, ushindi mzito ambao ulikuwa ni unexpected, waliweza kuupata away dhidi ya Young Africans wakishinda mabao 3-1, lakini wanapokuwa nyumbani wanahakikisha kwamba wanachukua alama zote tatu. Lakini hii ni tokea msimu uliopita mpaka Tabora, unaona wanaweza kusalia ligi kuu msimu uliopita baada ya hali ya kwao ambayo haikuwa nzuri, ni kwa sababu waliweza kuchanga karata zao vizuri wanapokuwa kwenye kiwanja cha nyumbani. Kuanzia wako chini ya Goran, alikuwa anahakikisha kwamba wanapocheza kwenye kiwanja cha nyumbani at least waweze kuondoka na alama, lakini walipokuwa wanakwenda away walikuwa wafanye vizuri. Kwa hiyo wamekuwa na comfort zone kwenye eneo lao la nyumbani pale Tabora, na mwisho wa siku imeweza kuwasaidia kuvuna alama kadhaa. Then wanapokwenda away kuna nyakati ambapo napo wanafanya vizuri na kuondoka na alama, kitu ambacho kimewafanya namna ambavyo walianza msimu, namna ambavyo walimaliza msimu hawakuwa expected, hawakutegemewa kama wanaweza wakawa eneo walilokaa, lakini good enough wameweza kukaa eneo zuri. Then wameweza kuongeza wachezaji kadhaa kwenye hili dirisha dogo, na ukiachilia mbali ya wachezaji ambao wamewaongeza, hiyo confidence ambayo ametoka pia kuizungumzia Ahmed Ally bado wanayo, wanaishi nayo. Kwa hiyo inaweza ikaendelea kuwapush ili kusudi waweze kufanya vizuri. At the end of the day we expect kuwaona wakiwa eneo zuri, though kuenda kufika top 4 watu wanao compete nao wanaonekana kuwa bora zaidi.